Naitwa Lucy Dominic Chabai.
Kitu gani Bwana ametenda?
Bwana ameniponya.
Wapi?
Nilikuwa naumwa na kifua kwa muda mrefu sana, miaka kama 10.
Miaka mingapi? Miaka 10 kifua kinauma.
Ndiyo, ndiyo.
Baada ya kunywa maji ya upako, nini kimetokea?
Nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nabanwa hata mapafu, siwezi hata kupumua vizuri.
Pumua sikie. Kwa nguvu. Nguvu yote. Nguvu kabisa. Haungeweza kufanya hivi. Na haungeweza kufanya hivi.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Lakini sasa umepona.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Kabisa. Miaka 10 papo kwa papo.
Ndiyo, papo kwa papo, papo kwa papo, papo kwa papo.
Sema papo kwa papo. Papo kwa papo. Unaambiaje watu wa nyumbani wanaosikia kwa jamii?
Nawaambia kwamba Bwana Yesu ni mzima na anaponya kabisa, waje kwa Peter Nyaga, papo kwa papo.
Hapo ni papo kwa papo. Makofi kwa Yesu. Yesu amekufanyia nini? Sema kwa sauti.
Kwa jina naitwa Justina Joseph.
Ndio.
Namshukuru Mungu ameniponya.
Umeponywa wapi?
Nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo na presha ya kushuka kwa miaka 7.
Kitu gani kimetokea baada ya kunywa maji?
Maji sijanywa kwa sababu nimefunga.
Utakunywa maji baada ya kuwekea mkono
Ndio. Ila baada ya kuniwekea mkono nashukuru Mungu, tumbo lilikuwa linajaa gesi, sasa hivi sisikii gesi, na pia nilikuwa napatwa na mshtuko, lakini sasa hivi sipatwi na mshtuko wote kabisa.
kabisa, papo kwa papo umepona.
Papo kwa papo nimepona.
Unaambiaje wale watu ambao wanakusikia kwa njia ya redio?
Kwa watu wanaonisikia kwenye redio nawaambia waje Tabata Chang'ombe kwa Nabii Peter Nyaga, wataponywa papo kwa papo, papo kwa papo.
Papo kwa papo, papo kwa papo. Nenda kwa amani, Yesu amekuponya.
Amina.
Isirudie tena milele. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Yusta Crispini Christopher.
Kitu gani Yesu amekufanyia?
Yesu amenitendea muujiza mkubwa sana katika maisha yangu.
Umetendewa nini?
Nilikuwa naumwa kiuno mpaka niliendaga hospitali wakaniambia una uric acid nyingi, unaonekana unakula nyama sana. Nilitumia dawa ikashindikana, nikazunguka kwenye maombi lakini sikuweza kupona.
Ndio.
Baada ya kunywa maji ya upako namshukuru Mungu, hata kwenye nyonga kulikuwa na kitu kimesimama kama jiwe, hata mguu ulikuwa unaniuma sana.
Ndio.
Lakini kuanzia nilivyokunywa maji ya upako nasikia uzima ndani yangu umetawala kabisa.
Umepona papo kwa papo.
Nimepona, namshukuru Mungu.
Sema papo kwa papo.
Papo kwa papo namshukuru Mungu.
Unaambiaje wale wanakusikia kwa njia ya
Nawaambia wasiogope, waje mahali hapa, ndipo uzima ulipo.
Watapona papo kwa papo.
Watapona kabisa.
Mungu akuponye kabisa na uende kwa amani.
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani? Tuambie kwa majina yako.
Catherine William Matonya.
Umetendewa na Yesu
Namshukuru Mungu mimi kwa uponyaji niliopata asubuhi hii. Nimetoka nyumbani, nilikuwa nasumbuliwa na kifua kwa muda wa miaka kama 4.
miaka 4.
Nikibeba ndoo ya maji kinabana, nikifanya usafi kinabana.
Ukibeba ndoo ya maji kila pande.
Nikifanya usafi kinabana.
Sasa unasikiaje?
Na nilivyotoka nyumbani asubuhi kinabana, lakini baada ya kunywa maji ya upako najiona mwepesi kabisa.
Umekunywa maji ya upako ukasikia mwepesi kabisa.
Mwepesi kabisa, hakuna maumivu yoyote.
Na hakuna maumivu.
Hakuna kabisa.
Umepona papo kwa papo.
Nimepona papo kwa papo.
Sema na papo kwa papo.
Nimepona papo kwa papo.
Unaambiaje wale watu wanaosikia hoja
Nawaambia watu wanaonisikiliza kwa njia ya redio majumbani wafike hapa kwa Nabii Peter, Mtume Peter Nyaga, watapona papo kwa papo kwa papo.
Papo kwa papo. Nenda kwa amani, umepona.
Amina, amina.
Nani?
Naitwa Ekilia Silvester Mwedimage.
Ongea kwa sauti.
Naitwa Ekilia Silvester Mwedimage.
Kitu gani Yesu amekufanyia?
Yaani nimesumbuliwa na uzazi wa tumbo na tumbo lilikuwa la uchungu baada ya miaka 9.
Miaka 9.
Miaka 9.
Tumbo linasumbua.
Linasumbua vichomi.
Nini kimeendelea baada ya kunywa maji?
Nilivyokunywa maji kwanza, kabla ya kufika hapa kanisani, mwili ulikuwa toka kama sasa na wiki 2, mwili ulikuwa unawasha moja kwa moja. Baada tu ya kuulizia hapo, tunaambiwa kanisa ndio hilo. Kufika tu hapo mlangoni, baada ya kumuona huyo dada mhudumu hapo, basi nikaja kuona uwasho nini, mwili wote mzima.
Yaani kuingia mlango wa kanisa magonjwa yakaisha.
Yameisha magonjwa yote. Haya.
Kwa kuingia mlango wa kanisa magonjwa yakaisha.
Yameisha, yani najisikia mzima, maana nilikuwa nafikiria sasa nikienda kule na wakati nimezoea kuoga kila muda kwa sababu mnawasha, nitafanyeje?
Kila muda unaoga, unawashwa, lakini umeingia tu kwa mlango.
Kila muda naoga, nawashwa yani. Nimeingia kwa mlango, vichomi vyote vimetoka.
Yote.
Vyote vimetoka.
Papo kwa papo.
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 Unaambiaje wasikilizaji?
Naambia waje kwa Peter Nyaga, maana kuna uponyaji ambaye Mungu anayotoa zaidi.
Papo kwa papo.
Papo kwa papo.
Nenda kwa amani, umepona na haitawahi rudia tena milele.
Amen.